Ninawakumbusha tu kwamba kwa yale yote yanayoendelea, sijui ya kutolewa nyeti, wanaume wanaishi kwa hofu. Nilianza Tunduma na nimeiona tena Kyela, bodaboda analalamika kwamba ametolewa sehemu za siri na mwanamke. Nimeona sijui Kimara tena, yani nasogea ndio inatanuka hivyo yani. Sasa mimi nimekuja kuwakumbusha, kukuongezea kidogo uwezo wa kufikiri ili usilale tu na upepo fulani. Mmoja, miaka hiyo wakati tupo kwenye utawala wa JK nafikiri, kuliwahi kuibuka matukio mengi, ilikuwa kukiwa na mambo ya msingi kama kujadili upotevu wa fedha za umma, vitu kama Richmond, vitu kama Esco, sijui EPA, yote hayo kuna upepo ulikuwa unaibuka wa kututoa kuconcentrate na vitu vya msingi kama hivyo. Kwa Watanzania kwa sababu wamejulikana kwa kupenda umbea na kutembelea upepo fulani na wanaacha mambo ya muhimu. Haya, kwa kulikuwa kunaibuka sasa matukio kama kikombe cha babu Loliondo, yule ambirikile Mwasapile yule, kwa 500 tu wadudu wanaondoka mwilini, alafu serikali ndio wanakuwa kwanza viongozi wake kwenda kule kununua kikombe eti. Yaani wao ndio walipanga msururu mbele kabisa ili kushawishi umma waache kudiscuss vitu vya muhimu sana, alafu waanze kujadili vitu visivyokuwa na umuhimu. Na watu walikufa wengi sana, wengi sana waliokuwa wanatolewa mahospitali wanapelekwa huko Loliondo, njia zenyewe zilikuwa mbovu, wanafia njiani, wengine wanafia kwenye foleni. Lakini zile zote inaonekana ni kama vile zilikuwa na harufu ya propaganda. Wakati fulani walikuwa wanatumika mpaka wasanii, zinatumika timu za mpira kama vilabu vikubwa Simba na Yanga, kuwatoa watu kwenye focus ya mambo ya msingi na mambo ya muhimu. Sasa leo hii tusisahau kwamba Tundu Lissu yuko gerezani, naenda mwaka sasa. Yule ni kiongozi wa upinzani mkubwa ambaye ni mzalendo, ukiacha mambo mengine ambayo ni ya kimahakama, lakini tunajua moyo wake yule mtu ni wa kizalendo. Msimsahau wa Tanzania. Ripoti ya CAG ambayo imetoka, sijui kama hata Watanzania wanaelewa, wameposti hata kwenye mitandao yao. Sijui kama wamemsikiliza hata yule CAG. Vitu vya muhimu sana amezungumza. Kuna ufisadi mwingi mno. Haya, ninawakumbusha tena, kuna vitu kama kupanda bei ya vitu, mfumuko wa bei, hata kama sababu zinaonekana ziko wazi, lakini ndio mambo ya msingi ambayo wenzetu wanajadili. Alafu Watanzania wanajadili sehemu za siri. Mwingine ni uzushi tu. Sikatai kwamba labda ninapata mashaka makubwa sana napoona hata nimeona askari mmoja amewakusanya watu anawaambia kweli haya mambo yapo, watu wanapotelewa mashine, msiwaue tu mkiwakamata wale watu kwa sababu watarudishaje? Yaani askari anakiri kwamba kuna upotevu wa nyeti za watu, wakati askari amefundishwa kutokutoa maneno yoyote ya kuleta taharuki. Ndio utaelewa kwamba kwa nini hawa wana wao wapo nyuma ya hili kukiri hivi vitu. So huu pepo muwe makini nao sana, kwa sababu shetani yuko kazini, maajenti wake wako kazini, wataalamu wa kutengeneza propaganda wako kazini. Wasema leo tunatembea na upepo gani? Tutembee na huu. Watu wasijadili vitu fulani vya msingi, tuwatoe watu kwenye focus ya jambo fulani ambalo litatuchafua. Hey, mbarikiwe sana jamani. Ni mtazamo wangu tu, nimeongea maoni yangu mafupi ili uanze kufikiri zaidi ya hicho. Alafu unapofikiria tu habari ya kupotea nyeti, Ubongo wako unaamini kile kitu ambacho kimesemwa mara nyingi, kwa sababu uongo ukiongelewa mara nyingi sana ugeuka unakuwa ukweli. Ndio maana hata wimbo kama ni mbaya, hata kama sio mzuri, lakini kadri unavyoendelea kupigwa, unasikia redioni, unasikia redioni, unaanza kuona mbona ni kama kazuri hivi. Lakini ukweli ni kwamba producer mwenyewe aliukataa huo wimbo kwamba bwana, hebu naenda tukatesti. Lakini kwa sababu ya promotion ametia hela redioni, unachezwa mara kwa mara, watu wanausikia, wanausikia, sema mzuri bwana. Ndivyo ilivyo hata uongo na uzushi, unageukaga, watu wanaanza kuamini. Unakuta unajishika kweli, na mimi imepungua nyeti zangu, lakini haipo hicho kitu. Usiamini, mimi nakuambia usiamini. Okay, tuseme wa kumwamini ni Mungu pekee. Ninatoa mwaliko wa watu waje kwa Kristo, wamwamini Yesu ambaye ni uzima. Kwake yeye kuko salama, hautapotelewa na chochote. Vyote vilivyopotea atarejesha.
Karibu Kuhani TV. Inuka Ule Ministry. Subscribe, share, like, comment.